Umoja wa Mataifa sasa waonyesha makucha dhidi ya Israel kutokana na utanuzi wa vita huko katika ukanda wa Gaza. Umoja wa Mataifa sasa umeonyesha makucha yake na unasema unapinga utanuzi huo wa Israel katika operesheni yake katika ukanda wa Gaza. Na kauli hii inakuja baada ya Baraza la Usalama la Israel kuridhia mpango wa Waziri Mkuu Netanyahu kuikalia Gaza. Msemaji wa umoja huo Farhan Haq amesema mjini New York kwamba wanasimama kidete dhidi ya hatua zozote za kuongeza machafuko, huku mzozo huo ukiwa umesababisha vifo vya zaidi ya watu 60,000 katika kipindi cha karibia miaka miwili ya mapigano. Haq alisema mateso ya kibinadamu yamefikia viwango vya juu vya kutisha na kuna uwezekano watu zaidi wakafa kutokana na njaa kama mzozo huu utaendelea kuwa mbaya. Kwa hivyo Umoja wa Mataifa UN umeieleza Israel kwamba inapaswa kuachana na mpango wake huo wa kuichukua Gaza. Kauli hizi zinakuja wakati Baraza la Usalama la Israel lilipokuwa likiendelea na kikao chake kujadili hatua zaidi za kuchukua katika vita vya Gaza vilivyodumu kwa miezi 22 sasa. Baraza hilo limeridhia mpango wa Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu kutaka kuikalia Gaza na kuwapokonya silaha wanamgambo wa Kipalestina wa kundi la Hamas. Netanyahu ameaminisha uungaji mkono wake kwa mpango wa kuikalia kikamilifu Gaza licha upinzani kutoka kwa viongozi wa jeshi, huku kukiwa na hofu kwamba kuchochea zaidi mapigano huenda kukahatarisha mateka waliosalia ambao wangali wanashikiliwa na kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Hamas. Hamas hata hivyo imetishia hatua kali dhidi ya kuikalia Gaza. Kundi hilo limetishia kutakuwa na athari kubwa ikiwa Israel itasonga mbele na mpango wake wa kukalia na kudhibiti kikamilifu ukanda wa Gaza. Hamas imesema katika taarifa yake kwamba jeshi la Israel litalipa gharama kubwa kwa kuchochea mapigano na wameapa kwamba Gaza itasalia kuwa kinga dhidi ya kukaliwa na ushawishi na udhibiti kutoka nje. Kundi la wapiganaji hao wa Hamas katika ukanda wa Gaza pia limeshutumu uongozi wa Israel kwa kuwatoa dhabihu mateka ambao bado wanazuiliwa katika eneo la pwani. Kwa mujibu wa makadirio ya Israel, mateka 50 bado wanashikiliwa na Hamas na makundi mengine yenye misimamo mikali, kiasi 20 kati yao wakiaminiwa wangali hai. Katika mahojiano na kituo cha utangazaji cha Fox News, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitangaza nia yake ya kudhibiti kikamilifu ukanda wa Gaza. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kwamba jeshi limetahadharisha dhidi ya uvamizi kamili wa eneo hilo la Wapalestina ambao huenda ukahatarisha mateka na kusababisha gharama kubwa kwa wanajeshi wanaofanya kazi na operesheni za ardhini. Netanyahu amesema Israel haitaki kuukalia kwa mabavu ukanda wa Gaza kwa muda wa kudumu, lakini badala yake kuukomboa kutoka kwa Hamas ili hatimaye kukabidhi kwa vikosi vingine. Kwa mujibu wa Netanyahu, vikosi hivi vitakuwa vikosi ambavyo havitishi uharibifu wa taifa la Israel kama linavyofanya kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Umoja wa Mataifa. Ni kwamba Umoja wa Mataifa sasa waonyesha makucha yake wazi kupinga utanuzi wa vita huko katika ukanda wa Gaza na kumpa taarifa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba anapaswa kusitisha mara moja mpango wake huo wa kutaka kuikalia Gaza. Endelea kuwa nasi na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.